Na hali gani mwanamichezo, natumaini umzima wa afya. Karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama na mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakiki moja kwa moja kuwa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wawakilishi katika michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo tayari wameshaikamilisha ratiba na Mungu amejalia wametinga katika hatua ya robo fainali. Kwa sasa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekaa wakisubiria draw ya CAF. Je, watakwenda kucheza na nani katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika? Ila wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe nakwambia hivi, yeyote aye, kumaanisha kwamba wanajiamini, wapo tayari kuvagana na timu yeyote, japo za chini chini zinasema kwamba huenda Simba Sports Club akakutana na mbabe wa Al Ahly, na wazungumzia Mamelodi Sundowns ambao katika msimamo wa grupu lao yeye ndo amekuwa akiongoza grupu, huku akifuatiwa na Al Ahly ambao wote wawili tayari wameshakwenda katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kwa sasa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba tumekaa tunasubiria draw ya CAF. Je, ni timu gani ambayo tutakwenda kumbana nayo katika michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika katika hatua ya mtoano ya robo fainali? Kuna AS Tunis, kuna Mamelodi Sundowns, mmoja wapo hapo anaweza kukutana na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba na unaweza kaanzia katika dimba la Benjamin Mkapa. Tafadhali endelea kufuatilia YouTube channel hii kwa habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Nikwambie asante sana na kwa heri. Nikwambie tu thank you and bye bye, tukutane katika habari zijazo za kimichezo.